lijamii al-a'mal. Allah tabaraka wa taala akatuhabarisha kwamba kutomtii mtume sallallahu alaihi wasallam hilo linabatilisha vitendo na linaviporomosha vitendo vyote. Faqala taala, Allah akasema, ya ayyuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wala tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtiini Allah, mtiini na mtume, msibatilishi vitendo vyenu katika kuacha kumtii Allah, katika kuacha kumtii mtume vitendo vinabatilika. Wanahana Allahu taala an mukhalafati amrihi sallallahu alaihi wasallam, faqala taala, Allah tukataza tusimuasi mtume wake, tusimkhalifu mtume wake, asema waman yasi llaha wa rasulahu wa yataadda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha walahu adhabun muhin, atakayemwasi Allah na mtume wake na akaruka mipaka yake, tutamuingiza kwenye moto milele ndanimo, na ana adhabu yenye kuteketeza, yenye kutepetesha. Wa amarana Allahu azza wa jalla an na'khudha ma amarana bihi sallallahu alaihi wasallam wa natruka ma nahana anhu sallallahu alaihi wasallam. Na Allah akatuamrisha tuchukue yenye mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha na tuache yeye ametukataza. Faqala Allahu ta'ala, Allah akasema wama atakum rasulu fakhudhuhu, aliyokujieni kwayo mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na ambayo amekukatazeni acheni. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, mcheni Allah, Allah ana adhabu kali ndugu zangu. Suratul Hashr aya ya 7. Kwa hiyo haya yote ni sapoti ya Allah kwa mtume wake. Unathubutu wewe kusema kama mimi sifati hadithi? Tabban laka wa tasa. Wa amarana Allahu jalla wa ala an nuhakkima rasulahu sallallahu alayhi wasallam fi kulli shay min shu'uni hayatina. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala akatuamrisha tumfanye mtume ndo hakimu wetu kwenye mambo yetu yote ya kidunia. Wa an narjia ila hukmihi wa amrihi sallallahu alayhi wasallam, faqala taala, turejee kwenye hukumu yake na amri yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema Allah, fala wa rabbika la yu'minun, hawatoamini abadan, hawatoamini hata yuhakimuka fi ma shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ndio hakimu wao kwa yale wanagombana kwayo wewe mtume sasa. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja. Mara nyingi mkiwa na mzozo na mwenzako, iwe ni kimaisha, iwe ni kielimu, mkienda kwa mtu awakatieni kesi, akimpa mmoja wenu haki, yule mwingine huwa hakubali. Ndio kisi Allah ametuumbaga si wanadamu. Kisha Allah kafika, anajua ndio maumbile yetu, akatuambia hivi, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, mtume akiwahukumieni asiwe mtu yeyote atapata uzito, sio na haraja. Sawa? Kuna wakati weye unajipendea kajambo kako, shehe anakuambia hako ni haramu, usiseme ah, bana wewe kila kitu ni haramu bana, hiyo ni bid'a bana, kila kitu ni bid'a. Weye hujaingia katika hii aya, imani yako ingali ya upungufu. Ukisikia tu qala Allahu qala rasulu, lazima ufate, hata kama roho yako haipendi. Mimma qadaita wa yusallimu taslima, salimisha kabisa, sahau lile lako jambo ulikuwa unapenda, lisahau. Suratul Ahzab, hiyo ni Suratul Nisa aya 65. Wabayana Allahu ta'ala lana bianna nabiyahu sallallahu alayhi wasallam huwa al-uswatu al-hasanatu wal-qudwatu as-salihatu. Allah tabaraka wa taala akatubainishia kwamba mtume wake swala na salamu ziwe juu yake ndiyo kiigizo chetu kizuri na ndiyo anastahili kufuatwa. Wanamudhaj al-amthal alladhi yajibu ittiba'uhu wal-iqtida'u bihi, na mtume sasa ndio mfano mzuri ambao ni lazima kuufata na kuuigia. Faqala azza wa jalla, akasema Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, nyinyi kwa mtume ni kiigizo, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anamtaraji Allah siku ya mwisho, wa dhakara Allah kathira, na akamkumbuka Allah sana.
Sharti mbili. Mtu ambaye anamfanya mtume ni kiigizo, huyo anakuwa anamtaraji Allah na siku ya mwisho na ni mtu mwema mcha Mungu. Lakini mtu ambaye si mcha Mungu, mtume sio kiigizo chake. Ndio wale pale mtu anakwambia, "Bwana wewe sasa kila kitu ni mtume." Anambia mtu anakwambia kila kitu ni mtume. Anambia mtu kitu anakwambia wewe mtume alitolewa nyongo. Unaambia mtu mtume alifanya akwambia sio naletea mtume hapa. Sawa. Takuwa nakuletea Firauni na Abu Jahl. Sio amtaki mtume. Tutamwigia na tutamwigia mtume Sheikh. وقرن الله جل وعلا رضاه برضا رسوله صلى الله عليه وسلم فقال تعالى. Na Allah tabaraka wa taala akapatanisha na kushinikiza ridhaa zake ridha za mtume sasa. Akasema wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah na mtume wake ndio ana haki ya kuwaridhia ikiwa mko waaminifu. Wajaala ittibaa rasulihi sallallahu alayhi wasallam alamatan ala mahabbatihi subhanahu wa ta'ala. Allah kajalia kumfata mtume sallallahu alayhi wasallam ndio alama ya mapenzi yake, mapenzi ya Allah. Faqal, Allah akasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, kama mnampenda Allah nifateni, Allah atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe mwenye huruma. Bora dai tu mapenzi, mimi nampenda mtume, nampenda, bora vitendo hamna. Hata masufi wanasema wanampenda mtume kwenye maulidi, wanasema wanampenda mtume, na mashia wanakwambia wanampigania mtume, mashia wanampenda mtume na ahlul baiti rasulillah ndio wanawapigania. Wadaawi in lam takun alaiha bayinatun fa ashabuha adiya. Mshairi ameimba madai bila ya ushahidi, wewe ni kudai tu, muongo tu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni ushahidi wenu kama kwa kweli. Walqawlu bila dalilin faddiaun waftiraun wa hurau, kauli bila dalili ni madai tu na upuuzi na uzushi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, sisi Waislamu dalili yetu ya mapenzi, masalaf, dalili yao ya mapenzi ni kufata kuwa mtu wa sunna. Fa in kunta fi da'wa almahabbati sadiqan fa fi shar'ina burhanu da'wa almahabbati, fa fi shar'ina burhanu da'wa almahabbati wa fi shar'ina anna almahabbata ta'atun wa sayru wa fi shar'ina anna almahabbata ta'atun wa sayru ala minhaji khairi albariyati. Mshairi ameimba, ikiwa katika mapenzi yako ni mkweli, katika sheria yetu pako dalili ya mapenzi. Katika sheria yetu mapenzi ni kufata na kwenda kwenye mwenendo wa mbora wa viumbe. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ibn Qayyim anasema, ananukuu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa mpenzi wake huwa anamtii, mpendo kwa mpendo wake anamtii. Kwa hiyo mtu anadai kama anakupenda kisha yeye ndio wa kwanza kukhalifu na kukupinga, uongo mtu. Qul atiu Allah wa rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbu al-kafirin, waambie wamtii Allah na mtume, wakikengeuka Allah hawapendi makafiri. Walihadha kana marji'u salafi salih inda at-tanazu' huwa kitabu Allah ta'ala wa sunnatu rasulihi amin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana marejeo ya masalafu salih walipokuwa wakizozana ilikuwa narudi kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za mtume wake, kama jinsi Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtini Allah, mtini mtume wake na wale wa ulil amri minkum, na wenye amri miongoni mwenu, wenye amri miongoni mwenu, viongozi wa dola au wa ilmu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mkizozana kwenye jambo irejesheni kwa Allah mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Dhalika khairu wa ahsanu ta'wila, hilo ndio lizuri la kheri na ndiyo tafsiri njema. Wa afdalu salaf ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sahabatu al-kiram radiyallahu anhum ajma'in, na masalafu bora baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni maswahaba watukufu, Allah waridhie wote, alladhina akhadhu dinahum an nabii sallallahu alaihi wasallam bisidqin wa ikhlas, ambao wamechukua dini yao kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukweli na ikhlas, wa ilmin wa amalin, wakachukua na elimu na amali, kama wasafahum Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz biqawlihi subhanahu, kama jinsi Allah alivyowasifu kwenye kitabu chake kitukufu akasema, minal mu'minina rijal, katika waumini pako wanaume, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, walikubali yale ambayo walimwahidi Allah. Faminhum man qada nahba, kuna ambao wametangulia, wa minhum man yantadhir, na kuna wengine bado wangaliki, wamabadalu tabdila, hawakubadili. Mtu anaweza kuwa ni mtu mwema, mwanzo wake ni mwema, lakini baadaye akabadilisha. Thumma alladhina yalunahum min.